Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Naba. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Selemani Jafo amesema ana mpango wa kuwaita wawekezaji wote nchini katika sekta mbalimbali, ambapo anatarajia kukutana nao Aprili 17 mwaka huu kwa ajili ya kusikiliza kero zao na kuangalia jinsi ya kuboresha utendaji kazi. Waziri Jafo amesema hayo leo katika ofisi ya Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, yani NEMC, jijini Dar es Salaam, ambapo pia amekazia juu ya marufuku ya matumizi ya mifuko ya plastiki.
Kama wawekezaji wamekuja kwa ajili ya viwanda, endapo anapokosa kile cheti, anaposhindwa kuwekeza, inawezekana mtu akahama hapa akaenda katika nchi nyingine. Kwa hii ni athari kwa nchi yetu. Lakini malalamiko hayo inawezekana kwamba sio upande wa NEMC, inawezekana hata upande kwa wawekezaji wenyewe au wale maconsultant. Sasa ndio maana nimetoa maelekezo kwamba siku ya tarehe 17, siku ya Jumamosi, nimewaita wawekezaji wote mbalimbali ambao wana changamoto za environmental impact assessment. Nataka niwasikilize wamekwama wapi, na watu wengine mbalimbali ambao wako katika eneo hilo. Lengo langu nataka tuboreshe utendaji wa kazi, kwa sababu nataka Wizara ya Uwezeshaji iweze kufanya kazi vizuri, lakini hali kadhalika Wizara ya Viwanda na Biashara iweze kufanya kazi vizuri, kwa sababu mimi ni kama kiunganishi wao kuweza kufanya kazi vizuri. Imani yangu siku ya Jumamosi tutakuwa na kikao kizuri. Hilo ni eneo moja. Na katika hili imani yangu ni kwamba yale nitayoyapata kutoka kwao itatusaidia sana kuhakikisha kwamba NEMC inatekeleza majukumu yake vizuri katika kuwasaidia Watanzania, lakini kuisaidia nchi kwa ujumla wake. Eneo la pili ni swala zima la kampeni ya kuhusu mazingira. Lakini kampeni hii tutaizindua rasmi siku ya tarehe 5 mwezi wa 6, ambao tunatarajia Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ndo atakuwa mgeni rasmi. Kampeni hii itakuwa ni kampeni kubwa, itahusisha kila mtu ndani ya Tanzania yetu hii. Imani yetu tunataka Tanzania iwe nchi bora ambayo kila mtu aweze kuitamani. Kwa hiyo hayo ndio makubwa ambayo imani yangu kwamba Tanzania tutaungana pamoja kuhakikisha kwamba nchi yetu inasonga mbele.
Lakini pia ulizungumzia suala la viwanda kwamba haina mifumo mizuri. Nadhani kifanyike.
Nimefanya ziara kwa muda mfupi katika mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Dodoma. Changamoto kubwa nimeliona kwamba kuna utiririshaji mkubwa wa maji taka katika vyanzo mbalimbali vya maji. Na hili nimelizungumza wazi kwamba kuna viwanda vingine havifuati kanuni ya usafi wa mazingira. Sasa nimewaagiza NEMC wafanye juhudi ya kutosha kuhakikisha wanafuata ufuatiliaji. Lakini hata hivyo ni wataki wenye viwanda vyote wafuatilie taratibu za mazingira na hasa kufuata kanuni za kimazingira. Mara nyingi sana kuna faini kubwa sana inapigwa. Sasa mimi nikiangalia mtu anaweza akatozwa tozo kati ya shilingi milioni 5 mpaka bilioni 1. Sasa kiwanda kitapotozwa bilioni 1 maana ni gharama kubwa sana, au milioni 500 maana tunafilisi kiwanda chenyewe. Kikubwa zaidi ni watake hasa wenye viwanda wafuatilie kanuni za usafi wa mazingira. Hili ndio jambo langu kubwa, na hili mimi mwenyewe waziri binafsi nitakuwa nafuatilia sana katika viwanda mbalimbali kuhakikisha kwamba watu wanatii sheria bila shuruti.
Swala la vifungashio bado kuna malalamiko kwamba havijafika kwenye masoko na pengine pia hawavijui. Kwa namna hii, kwa namna gani ambavyo
Tumetoa maelekezo ya kwamba kwanza tushukuru sana kazi kubwa iliyofanyika, swala zima la ile mifuko yenye changamoto kubwa ya uchafu wa mazingira. Na ndio maana ilikuwa na katazo na tarehe ya mwisho ilikuwa juzi hapa tulipopita, swala zima la kuzuia kwamba vifungashio vyote visivyokidhi viwango viweze kutolewa katika soko. Na hii ni tarehe ya mwisho. Lakini hata hivyo tumetoa maelekezo. Kuna wale ambao wafanyabiashara wadogo wadogo wanaofunga karanga ama zile pakti za kufunga maziwa ya maji. Hili jambo lina maelekezo yake kwamba hawa wataendelea kutumia, lakini mifuko mingine yote masokoni inayotumika haitaki kutumika. Hata hivyo tumeendelea tena kusisitiza wadau mbalimbali wanaotengeneza mifuko mbadala. Kwa mfano juzi tumeenda katika kiwanda kimoja pale Dodoma ambayo mwanzo walikuwa wanatengeneza mifuko ya Rambo. Sasa tumemwelekeza na ameshaagiza mitambo kuweza kutengeneza mifuko mbadala. Niwakaribishe Watanzania, watu wafungue viwanda mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba viwanda mbalimbali vinatengeneza mifuko mbadala ambayo ni rafiki wa kimazingira, tuweze kufanya hivyo kwa ajili ya maslahi mapana nchi yetu.